La Nipashe ukurasa wa mbele lasema kwamba hatma ya kina Lowassa CCM bado kigugumizi. Nape asema uchunguzi wao haujakamilika. Wamo Sumaye, Membe, Wasira, Makamba na Ngeleja. Na vile vile dawa kliniki za Mkorea nusura ziwe mtoto wa mwanasheria da hutoa dawa za asili zisizokuwa na majina wala maelekezo. Bajeti ya Pinda yapita kiulaini. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, Muhongo Maswi wachunguzwa na TAKUKURU. Pinda asema ikibainika wanahatia watafikishwa mahakamani. Hofu mpya ya uandikishaji wapiga kura. Mshauri wa NEC asema uchaguzi mkuu hatihati. Na vile vile yuko wapi Rais Nkurunziza? Hilo ni swali. Gazeti la Zanzibar Leo, Pinda asema Ikulu haihusiki. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema Ikulu haijahusika kusafisha viongozi waliotajwa katika sakata la akaunti ya Tegeta Escrow, bali kilichofanyika ni kutoa taarifa kwa vyombo vilivyomaliza kazi yake. Na vile vile SMT, uchaguzi mkuu kama ilivyopangwa, yasema hiyo SMT. Mama Shein awapa pole Peter na zako. Na vile vile MV Mapinduzi mpya kuwasili hivi karibuni. Gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele, hatima ya makada sita wa CCM ni hatihati, ni walioanza kampeni kabla ya wakati. Nape asema uchunguzi bado ni mbichi, atangaza ratiba mpya vikao vya juu vya chama. Escrow operation tokomeza ziko TAKUKURU, asema Pinda. Nkurunziza ajiandaa kulipa kisasi Burundi. Gazeti la Jambo Leo, Pinda apinga Muhongo Maswi kusafishwa, ni kuhusu sakata la fedha za akaunti ya escrow. Lowassa Membe bado wachunguzwa. Nkurunziza aahidi kulipa kisasi. Maandamano ya kutaka aondoke madarakani yanaendelea. Vita ya majimbo ya hamia bungeni. Gazeti la Majira, Rais wa Burundi kulipiza kisasi, ya wataka Warundi kuilinda amani iliyopo, apanga kulihutubia taifa, jeshi lipo mtaani. Na vile vile kamati kuu ya CCM kukutana Dodoma Mei 22. Kigogo Maji adaiwa kutishia kuua kwa bastola. Mosri ahukumiwa kifo, kadhi mkuu ndiye mwamuzi, anyongwe au la. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nasema kwamba sababu za kutolipuliwa ndege ya Rais Nkurunziza. Lowassa apata pigo, CCM yapangua vikao vyake Dodoma. CCM itafia makanisani, misikitini. Mbowe serikali wavutana. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele nasema kwamba hesabu uchaguzi mkuu za timia, NEC kuandikisha nchi nzima ndani ya siku 30, watu 800,000 kuandikishwa kwa siku moja. Kura ya maoni haijavunja sheria yoyote. Mradhi. Turufu ya CCM uchaguzi mkuu, Pinda asema ipo katika elimu, miundombinu, umeme, maji, afya. Amtaka Mbowe ajaribu kuchangisha fedha za darasa moja tu. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti la The Guardian linalosema kwamba ni kwa nini uchaguzi usiahirishwe, ni kutokana na mapungufu ambayo yameelezewa hapa, ikiwemo uhaba wa mashine za BVR na usajili wa wapiga kura. Na vile vile Maswi na wengine waendelea kuchunguzwa na taasisi ya kupambana na kudhibiti rushwa PCCB. Gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele nasema kwamba kiasi cha shilingi bilioni 10 zinahitajika kwa ajili ya kukarabati miundombinu na madaraja vilivyoharibika kufuatia mvua zilizokuwa zikinyesha na kusababisha uharibifu mkubwa. Hizo bilioni 10 zinahitajika kufanyika ukarabati katika jiji la Dar es Salaam. Na vile vile kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM kukutana mjini Dodoma. Tukigezea kurasa za nyuma za magazeti haya katika burudani na michezo, naanza na gazeti la Sunday News upande wa michezo sports, nasema kwamba mashindano ya COSAFA kuanza leo nchini Afrika Kusini. Na vile vile maofisa wa Sunderland waridhishwa na hatua iliyofikiwa ya ujenzi wa kituo cha Kidongo Chekundu, kituo cha michezo ambacho kinajengwa. Gazeti la The Guardian upande wa michezo nasema kwamba Simba kusajili wachezaji kutoka Rwanda na Kenya, na vile vile kocha wa Madrid amtetea Bale. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, hatuja mzuia Msuva yasema Yanga Stars yafunzwa kufunga mabao. Ya mshitaki aliyetangaza uchaguzi. Uongozi wa Yanga umesema una sababu nne za kushtaki mahakamani kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF Francis Kaswahili kwa kutangaza uchaguzi ili hali yeye si kiongozi wa Yanga. Gazeti la Tanzania Daima anasema kwamba Yanga yamtupa Kaswahili TFF, mwenyewe ashukuru adai huko mbivu na mbichi zitajulikana. Gazeti la Majira nasema kwamba Yanga sasa yamshtaki Kaswahili, na vile vile Cap Movek aiweka Simba njia panda. Gazeti la Jambo Leo lasema Yanga SC kumshtaki aliyetangaza uchaguzi, yampiga rungu Msuva kwa utoro, yafunguka usajili wa Mbuyu Twite Niyonzima, na vile vile Serunkuma arejea Gor Mahia. Gazeti la Mzalendo nasema kwamba Msuva ahukumiwa Yanga, na vile vile hatari inasema kwamba msimamo wa ligi kuu England, mashabiki wa soka Afrika Mashariki watakuwa kwenye luninga kushuhudia mchezo huo wa kukata na shoka utakaoanza saa 12 jioni hii leo. Gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo anasema kwamba mrithi kuchukua mikoba ya Cap Novek. Raisi Kilimani City ajiuzuru, Pluijm atimka Yanga SC. Na vile vile gazeti la Mtanzania michezo, Kaswahili kikangoni Yanga, Milovan kumrithi Goran Simba. Gazeti la Nipashe nasema kwamba Ron Shaw kuikosa Arsenal United, na vile vile Ngasa amepunjwa South, wakala wanasema. Tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la The Sports ukurasa wa mbele nasema kwamba Simba SC ya msajili ndugu wa Tambwe, na vile vile mwanamke mweusi atwaa umalkia wa urembo Japan. FIFA yabadilisha sheria za kombe la dunia. Nasema narudi nyumbani. David De Gea tayari amekubali kujiunga na Real Madrid katika majira ya joto kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Uhispania. Gazeti la Sports Starehe nasema kwamba Yanga yampiga biti Msuva, yafunguka mwanzo mwisho, mwenyewe alia. Simba yamtega Kapnovich, na vile vile Taifa Stars gado huko Sauzi. Tugeuzia kurasa za nyuma, gazeti hili linasema kwamba kiraka Louis van Gaal ameshtuka na ameamua kuanza kusaka kiraka wa kuziba pengo la golikipa David De Gea, kwani ana uhakika mkubwa mlinda mlango huyo amekubaliana tayari mambo binafsi na Real Madrid. Gazeti la Sports Leo nasema Niyonzima awapa raha Simba. Geuzia kurasa za nyuma, gazeti hili linasema kwamba Depay aahidi kuwapa raha Man United na Peter Craig kuruksa kuondoka Chelsea. Gazeti la Dimba, Pluijm aanika usajili Yanga, ambakiza Msuva Jangwani. Geuzia kurasa za nyuma, gazeti hili linasema kwamba Kabang Man United Arsenal nani kuingia top 3 hii leo. Gazeti la Star Sports ukurasa wa mbele linasema kwamba Mbelgiji De Mol kuwa kocha mpya Simba. Hii ndiyo Yanga bwana. Na Chanongo Nyoni Mbonde hao Msuva da alimwa mshahara.